Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa ambayo ndiyo inayotukutanisha hapa tena kwa siku nyingine tena. Karibu sana, karibu katika meza yetu ya habari, na muda huu tupo na mkuu wa majeshi mstaafu Venansi Salvatory Mabeyo ambaye kwa sasa anasalia kuwa kama mkuu wa chuo kikuu cha Iringa, ambaye ni mstaafu mkuu wa majeshi, ambapo baada ya kustaafu Mheshimiwa Rais aliweza kumpatia nafasi ya kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Venansi Salvatory Mabeyo anasifika katika utumishi wake wakati akiwa mkuu wa majeshi, alifanya kazi vizuri na vyema kabisa, na hili Watanzania wengi wanalifahamu ama wananchi wengi wanalijua na wanampenda sana, na wengi walitamani Venansi Salvatory Mabeyo asistaafu katika nafasi hiyo ya ukuu wa majeshi, lakini ndo hivyo, kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi ilimbidi ama ilimpasa aweze kustaafu, na sasa anasalia kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Mtazamaji wangu, Venansi Salvatory Mabeyo kama mkuu wa majeshi mstaafu na mkuu wa chuo cha Iringa ameibuka na kuzungumza ama kutoa kauli ambayo ni nzito kidogo na ni moja kati ya kauli ambazo zinahitaji tafakari ya kina, kwa maana kwamba ni kauli ambazo zikifanyiwa kazi vizuri basi zinaweza zikajenga sehemu moja ama taifa kwa ujumla ama kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tutapata kuangazia ndani ya habari hii ama kauli hii aliyoitoa Venansi Salvatory Mabeyo, tutapata kuangazia chombezo ambayo ameitoa Godbless Lema kama mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hebu nikupe kile ambacho amekizungumza Venansi Salvatory Mabeyo, kisha tuangazie chombezo ambayo ameichombeza Godbless Lema kufuatia kauli hiyo ya Venansi Salvatory Mabeyo. Mkuu wa majeshi mstaafu Venansi Salvatory Mabeyo alinukuliwa akisema, hatuwezi kwenda mbinguni sababu tulisali sana, tulifunga sana, tulinena kwa lugha, tulitoa mapepo, tulisali novena na litania nyingi. Hukumu ya mwisho itahusu ni kwa kiasi gani tuliwajali wengine. Huyu ni CDF mstaafu Jenerali Venansi Salvatory Mabeyo. Hiyo ilikuwa ni kauli ama nukuu ya kauli yake aliyoitoa, na hiyo ipo katika ni unaweza kuitafakari kwa kina na ukapata kuona ni kwa jinsi gani kauli hiyo imekaa vizuri sana kwa namna moja ama nyingine katika ujenzi wa kitu fulani, taasisi, dini, lakini pia vile vile nchi kwa ujumla. Sasa baada ya Venansi Salvatory kuwa amezungumza kauli hiyo, na hii ni kwa muda kidogo, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema alikuja kufanya chombezo katika kauli hiyo ya Venansi Salvatory Mabeyo kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter akisema, mtawajua kwa matendo yao. Huu ni ukweli mtupu. Hili limekuwa ni chapisho la Godbless Lema kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter akionyesha kufanya chombezo katika kauli aliyowahi kuitoa Venansi Salvatory Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, ambayo nimekusomea hapo nyuma, na kama jinsi ambavyo nimekuwekea screenshot hapo, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Lakini baada ya Lema kuwa amezungumza, amechombeza kauli hiyo ya CDF mstaafu Mabeyo, Tulipata kupitia baadhi ya maoni ya wananchi kupata mtazamo juu ya kile ambacho alikizungumza CDF mstaafu Mabeyo, lakini pia chombezo alilolifanya Godbless Lema kama mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Chadema. Hapa katika ukurasa wake wa Instagram tunapata kuona watu wameshiriki katika kutoa maoni yao hapa, ambapo nitakupa baadhi tu ya maoni ya Watanzania wenzako ama wananchi wenzako upate kuona ni kwa jinsi gani wao wamepata mtazamo kufuatia kauli ya CDF mstaafu Mabeyo, lakini pia chombezo la Godbless Lema. Kuna mmoja hapa yeye anasema huyu kamanda jenerali ameitumikia taifa na amefanya kazi yake kama CDF Tanzania kwa weledi mkubwa mno. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema Ngorongoro alikaa kimya, 2020 kwenye uchafuzi kimya, juzi DPW kimya, halafu sasa wanajifanya hawana matope. Huyu aliye comment hivyo ama aliyetoa maoni hayo amekuja kujibiwa na mwenzake hapa, akaambiwa kwamba hebu muache mkuu wetu wa majeshi atulie, usimchafue kwa sababu alifanya kazi yake vizuri kabisa na kazi yake mpaka sasa inaonekana. Lakini pia